Wengi tunadhani kwamba mwanaume hawezi kufanyiwa ukatili. Mimi huwa kila siku nasema wanaofanyiwa ukatili mkubwa ni wanaume, lakini hawasemi kwa sababu ya aibu, aibu kubwa na kuangalia jamii itawaangalia vipi. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja. Ukiangalia saizi kwenye jamii, kwenye familia nyingi, ukimuuliza mtu baba yako yupo au mama yako, atakwambia baba alishakufa, mama yupo. Wengi hawajui tu, wanatangulia kufa kina baba kwa sababu kina baba wanapitia ukatili mwingi na hawasemi. Na wakikaa kimya wanagumia, wanapata stroke, wanapata sukari, wanapata pressure, anatangulia kufa baba. Tunasema ni mpango wa Mungu, kumbe anafanyiwa vitu mle ndani hawezi kusema na hana mtu wa kumwambia. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwasihi kina baba mliopo humu, mseme na mtoe taarifa za ukatili unaofanyiwa ili mjiepushe kufa haraka.